Mtu akichukua kivuli chako leo, wallahi billahi tallahi, hakuna wewe utachokuja kufanya. Sasa katika siku saba, ile siku ya saba ya nane yake utasoma hiyo aya mara 313.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sir Bin Laden. Kikubwa tukija hapa tuna mada tofauti ambazo tunazizungumza. Lakini leo nipo na mada nyingine tofauti. So nitaitambulisha, lakini kabla ya kuitambulisha naomba kwanza nimsalimie kwa sababu wanasema salamu inafungua mengi sana ndugu yangu. Assalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna kitu bwana nimeombwa nije nikuulize. Kwenye biashara kuna kitu kimoja kipo. Kuna watu wanaanzisha biashara wanafanikiwa, na kuna watu wanaanzisha biashara lakini katikati wanafilisika. Wengine hawajui hata sababu ni nini. Wengine wanapita huku na kule lakini bado mambo yanakuwa magumu. Sasa nataka ulizungumzie hili jambo, inakuwaje kuna watu wanafika kule ambako wanastahili, lakini kuna wengine wanaishia njiani wanafilisika. Kuna kitu gani kimejificha kwenye biashara?
Kwanza kabisa ni miongoni mwa mada nzuri sana katika huu ulimwengu, kwa sababu unajua biashara, mtu anafilisika katika biashara. Kuna mambo manne katika huu ulimwengu. Kabla sijaingia katika swali lako kulidadavua kiuhalisia, katika huu ulimwengu wanasema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Yaani wewe hata umiliki 200 saizi, kuna mwenzako ana hela nyingi akakuhusudu wewe na 200 yako, sababu anasema kwa nini huyu anacho mimi sina, au wewe anasema anacho, kwa nini na huyu pia akapata? Kwa hiyo katika huu ulimwengu kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Lakini pia katika swala la biashara, yaani katika biashara zote duniani kuna watu wanatumia sana mivuto. Kama hauna mvuto kwenye biashara zako, basi hakuna unachokifanya katika huu ulimwengu. Katika dunia ambayo tunaishi sisi sasa hivi kuna aina nne za uchawi. Yaani zipo nne tu. Zurura dunia nzima, nenda dunia nzima hautopata zaidi ya hizi nne ambazo nitazokutajia hapa. Uchawi umegawanyika sampuli nne. Uchawi wa kwanza ni uchawi mweupe unaitwa. Uchawi mweupe watu wanautumia kwenye mapenzi, kwenye masuala ya biashara na nini na nini. Alafu kuna uchawi mweusi, sawa sawa. Alafu kuna uchawi mwekundu. Hii ni kwa ajili ya kupiga, kufanyaje, kuita majini na nini na nini. Alafu kuna uchawi wa kijani ambao watu wanavuta mali wanatumia uchawi wa kijani, sawa sawa. Kwa hiyo kwenda katika biashara, kwa nini watu wengine wanafilisika, wengine hawafilisiki? Mtu yeyote ambaye ameenda kwenye biashara yako kwa kuweka mivuto, huyo mtu hawezi kufilisika. Lakini kama utafanya biashara kwa kufanya tu ili mradi ufanye, kuna watu wana staili moja. Mfano wewe umefungua duka lako leo hii, sawa? Baada ya kufungua lile duka, unashangaa watu wateja wamejaa leo sana, na kesho Allah amejalia wateja wamejaa sana, lakini baada ya muda biashara yako imekufa. Ina maana katika hiyo biashara yako kuna mmoja miongoni mwa watu wenye husda au hasadi amefanya vya kufanya. Aidha ametoa mchanga katika biashara yako au amefanya shirki ili ya kufanyia uchawi katika biashara yako isiendelee. Na hakuna uchawi mbaya katika ulimwengu kama mtu akufanyia uchawi, yani usifanye chochote katika ulimwengu. Na ndio maana katika watu ambao wameathirika sana katika biashara ni watu wa sampuli nne. Mwingine anakwambia, shehe, mimi nilipokuwa nafanya biashara mwanzoni nilipofungua ile duka, wateja walikuwa wengi sana, lakini leo hii hamna wateja na hakuna chochote. Lakini pia mwingine anakwambia, shehe, mimi alhamdulillah, mimi hela napata, kila kitu napata, lakini sizioni. Na kuna mwingine anakwambia, mimi shehe, wateja hawaji kabisa, yaani katika biashara yangu mimi sina wateja kabisa. Na kuna mwingine anakwambia, kaka, mimi napata alhamdulillah, lakini nikifika nyumbani Sheikh, ile pesa ambayo nimepata katika biashara kuja nyumbani sioni kabisa. Kwa hiyo tunakuja kupata ni watu sampuli nne. Kuna siku moja alikuja mama mmoja ofisini pale. Yule mama alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana katika hii Tanzania, ni mkubwa sana. Yule mama akanambia, Sheikh, mimi nimekopa mikopo mingi, lakini nilichokiambulia sasa hivi ni madeni makubwa katika huu ulimwengu. Amekata tamaa yule mama. Nikamwambia, sisi Waislamu sema usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Nikamwambia, akanambia mimi nataka vitu viwili. Cha kwanza uniangalizie shida nini. Cha pili nataka tufanye namna yoyote hii biashara yangu mimi irudi katika hali yenye uhalisia. Yule mama alitulia. Baada ya kutulia nikamwambia insha Allah tulia, nitafanya kile ambacho Allah mimi amenijalia. Sawa sawa. Yule mama baada ya kumwangalia nikamkuta vitu vitatu hana katika mwili wake. Cha kwanza, kumbe katika ile biashara ambayo yeye anafanya watu walichukua nyota yake. Unaelewa shehe? Unaweza ukaishi katika huu ulimwengu lakini mtu akichukua nyota yako, unaweza usiamini hiki kitu lakini kina ukubwa, yani kina kitu ambacho ni uhalisia. Mtu akichukua nyota yako shehe, utafanya kila kitu, hata kile ambacho kile unachokifanya kilikuwa kinakugia faida, kisikupe majibu yoyote tena.
Lakini cha pili nilichokiona, yule mama yeye amerogwa, yani amerogwa, amechukua nyota, lakini kivuli chake yeye ametoa. Shekhe, mtu akichukua kivuli chako leo, wallahi billahi tallahi, hakuna wewe utachokuja kufanya. Unaweza ukaona unatembea upo vizuri sana, lakini mtu akichukua kivuli chako hakuna chochote unachokifanya kikafanikiwa. Lakini cha tatu, yule mama yeye nilichokiona baada ya yote, yeye biashara yake ndo ameizika kabisa kwamba hawezi kufanya. Nikamwambia pamoja na vyote hivi mbona unapitia, lakini kuna kadha wa kadha wa kadha ulishai kuona? Akaniambia mwanangu, sijui ulikuwa umeangalia kwa mbinu gani, lakini shehe ni hatari sana. Hivyo unavyosema ni kweli. Sasa yule mama nikamwambia, wewe unahitaji sampuli gani ya tiba ili nikusaidie? Yule mama akaniambia, mimi kwa jinsi nilivyoteseka, nipe mvuto wowote mimi nitafanya. Sababu kuna siku moja kuna jamaa mmoja aliniambia, shehe, kwa roho nilikuwa nao sasa hivi na maisha ninayopitia, mimi hata ukinitia jini sasa nakamata na libusu. Unaelewa shehe? Yaani kuna muda unapitia madhira, unasema mimi siogopi lolote katika ulimwengu, nitakabiliana nao. Yule mama nikamuuliza, kuna mivuto ya sampuli nyingi sana. Wewe unataka sampuli gani ya mvuto wewe ukifanya utafurahi? Nikamwambia nitakutengenezea mvuto ambao na hapa lazima utafanikisha kile jambo unalofanya. Hivyo mivuto katika ulimwengu ukiifanya hauwezi kufilisika. Kwa sababu Allah yeye alipoumba ulimwengu, sawa, kuna herufi 28 za abjadi. Abjadi ni hurufi za tibi, yani kwamba yoyote yule katika ulimwengu, elimu yote ya tibi ambayo wewe unaiona katika ulimwengu ni abjadi. Abjadi ndo kama sio unavyoona alfabeti za shule A E I O U. Abjadi pia ndo Allah yeye ametengenezea Qur'ani yake nzima. Umeelewa shehe? Yaani katika abjadi hii ni elimu ya herufi za Kiarabu ambazo zimeandikwa Kiibrania. Kwa hiyo hii abjadi ni herufi za ajabu katika ulimwengu ambayo Allah yeye ndo ametengenezea Qur'ani yake. Sawa sawa. Lakini pia kuna majina ya Barahati, jina la tisa la Ghalmash.
Okay.
Ile jina la tisa la Ghalmash kama haujui misingi yake, wewe ukifanya shekhe ita expire date. Ipo mifuto katika ulimwengu kama haujui misingi yake. Mtu anakuambia niliona maajabu, niliona watu wateja walikuja ndani ya siku 7. Baada hapo sikuona tena. Sawa sawa. Ipo mivuto pia ukiifanya hiyo ila yaani mpaka siku ambayo wewe utakufa. Mivuto haufi muda. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitakufundisha mvuto au nitakutengenezea mvuto ambao kwanza hautofilisika katika biashara yako mpaka wewe unakufa. Yule mama kwa sababu alitapeliwa na watu wengi, akaona mimi pia namchekesha, anaona shekhe akaniambia kama utatimiza ahadi yangu na kama utanifanya mimi nirudi kama zamani, shehe, mimi nitakupa kitu ambacho hujawahi kupata tangia unazaliwa. Yule mama aliponiambia masuala ya ahadi, shekhe, mimi hata wewe usije ukaniahidi katika tiba. Mimi ukiniahidi shekhe, nafanya kama sifanyi tena tiba. Basi yule mama baada ya kumtengenezea, baada ya wiki 3, yule mama akaniambia mambo yangu naanza kuona narudi kama zamani. Nikamwambia kama utaona mambo yako narudi kama zamani, basi usisahau kutoa sadaka, kwa sababu katika huu ulimwengu kama utapata kidogo kisha ukakigawa kitakuwa kingi sana. Unaelewa? Kwa hiyo hii ni njia ambayo mtu yeyote atafanya hatofilisika. Hii ni njia ambayo mimi nilimfanyia yule mtu. Lakini pia zipo mivuto mingine, mfano kuna mvuto mmoja unaotengeneza kwa kutumia chungu ambacho unachojua ni chungu. Kile chungu kuna dawa unaingiza. Baada ya kuingiza zile dawa, utaingiza na baadhi ya vitu utakavyoviingiza, kisha utaingiza na asali katika lile chungu. Utaitungika sehemu, utaliweka chini. Lile chungu ukiona siku linatoa kama mithili ya maji, Sheikh, wateja watakujia, wateja mpaka machizo watafika katika biashara yako. Unaelewa Sheikh? Tena watakujia wateja kutoka katika kila njia mbali.
Okay.
Siku moja nikitulia vizuri nitakuelekeza katika kile chungu unaweka na kichwa cha njiwa. Wewe njiwa sio mjui.
Ah, naweka ndani huko.
Unaweka ndani katika kile chungu. Baada kuna stahili unaifanya kama kukiambia maneno, kukitambikia maneno. Hii ni njia ambayo mimi naijua katika kufanya katika huo ulimwengu wa mivuto, lakini pia nataka nielekeze watu leo wale ambao katika biashara zao wanafanya wanafilisika, si yule ambaye kila anachokifanya yeye hakizai matunda. Kila siku anafanya naona hamna lolote linalotokea. Hii inatoa kama sadaka na Allah yeye atanilipa. Kama ikitokea unakumbana dhiki yoyote katika huu ulimwengu, sawa sawa, wewe funga siku 7. Katika kufunga siku 7 unataja jina la Allah ya Hayyu ya Qayyum mara 1000 au mara 313 katika zile siku 7, lakini hauli chochote chenye roho. Unaelewa Sheikh? Siku ya 8 unasoma aya ya Surat An'am aya ya 59. Moja Allah yeye anataja kila jambo, anasema yeye Allah yeye hata likidondoka jani. So unajua mwembe Sheikh? Ukidondoka jani katika mwembe, Allah yeye anajua jani lilidondoka mpaka hesabu yake.
Anasema inaanza hiyo aya baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Mwisho wa hii aya anasema illa fi kitabin mubin. Allah yeye anao ufunguo wa ghaibu ambao ndani yake yaani ufunguo ambao umeficha kila kitu. Sasa katika siku saba, ile siku ya saba ya nane yake utasoma hiyo aya mara 313. Unaelewa Sheikh? Hii aya baada ya kumaliza ile siku ya 8, asema Surat An'am aya ya 59. Atakujia mtu, sikwambii ni mtu gani, ila kitakujia kiumbe ambacho kitakwambia unachokitaka. Na hapa ili swala kama kweli utafanya, utakuja utanihadisia hapa.
Okay.
Hiyo aya ni aya ya 59 Surat An'am, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah humo anataja siri zake Sheikh. Hiyo aya utakaa kitako siku ya 8 utaisoma, atakujia mtu atakwambia, atakujia kwa njia yoyote ile. Usimdharau hata kama atakujia chizi. Huyo shekhe ni kiumbe, usimkimbie. Huyo shekhe atakugea hela ambayo ipo katika dunia hii ambayo unaishi. Kama uko ni Tanzania, atakuletea pesa ya Tanzania. Lakini kama ikiwa wewe ni mtu wa Arabu, atakuletea dananira wa dirham wa fidda. Sawa sawa. Kama ni mtu wa dola, kama wewe shekhe unapenda madola, basi atakuletea dola shekhe. Katika hizo hela atakazokuletea, atakuletea hela 5. Katika hizo hela 5 atakazokuletea, wewe usizihesabu zile pesa. Utaenda kuziweka katika mswala ambao ulitumia kuomba hilo dua. Ule mswala atakapokuletea, utakapokuwa umekaa utaweka zile hela. Katika kila siku utatumia hela 3 tu. Usije ukapata tamaa kwa sababu umeona kwamba yule jamaa alikuja amenipa pesa simjui, ukaja ukazichukua, utafilisika. Ila ukitaka usifilisike, zile hela utachukua 3 tu. Na kila siku zitakuwa zinazidi zile pesa. Wewe utachukua 3 tu Sheikh. Kama atakuletea labda milioni 5, wewe utachukua milioni 3 Sheikh. Nyingine lazima utafanyaje? Utabakisha, ni masharti yake. Na anasema katika hii elimu ambayo nimekuelekeza, ikitokea utapata tamaa ukachukua zote, utafilisika na hakuna mganga kukuagua. Mimi napenda sana watu wafanye tiba wenyewe kama watapenda, kwa sababu katika hizi elimu zipo nyingi, na alhamdulillah mimi elimu ya tiba sijisifii, lakini alhamdulillah. Kwa hiyo atakapokuja kufanya mtu hivyo atakuja kutuhadisia. Na bahati nzuri leo ni siku ambayo na furaha sana, alhamdulillah. Kwa hiyo mtu atakayofanya hiyo mbinu atanufaika na hatofilisika mpaka kufa kwake.
Okay.
Unamsikia mtu anasema mbona mimi nafilisika, ila mimi nitakuwa na pesa leo, kesho nitafilisika. Sheikh, sio kila mmoja anafilisika, watu wanalogana mwalimu. Kwa hiyo inshallah hii mbinu ifanyeni na mtaona matunda yake.
Naam, inshallah. Mwalimu, kwa kitu ambacho umekizungumza, nadhani swali ambalo nimeliuliza umelijibu kwa ufasaha sana. Labda tu uambie kitu kwa ujumla kulingana na hiki ambacho tumekizungumza.
Kitu cha kwanza kuambia watu wengi hawajui elimu ya tibi, wanajua ni elimu ya uchawi. Tibi sio elimu ya uchawi. Alilmu ilmani. Nasema mshairi, elimu zipo mbili, fiqi wa tibi. Elimu ya tibi na fiqi, elimu ya sheria Allah yeye ameihusia iwepo, yani ni elimu ya lazima, kwa sababu lazima mtu ujue unakogaje janaba, lazima ufanye na nini na nini hivyo. Lakini elimu ya tibi pia lazima ujue namna kujinasua. Ila elimu ya tibi kadiri unavyozidi kuipeleka, aidha uchupe mipaka au wewe uwe miongoni mwa watu ambao Allah amewaridhia. Na katika madua yote yote tutakayofanya, basi Allah yeye pamoja na kutugia kila atachotugia kwa kutukadiria yeye Allah, basi atujalie na mwisho mwema, kwa sababu elimu ya tibi ni elimu tamu ambayo ukiisendekeza aidha utachupa mipaka. Lakini mimi na inshallah naahidi ipo siku mimi nitaelekeza kitu ambacho hamjawahi kukisikia.
Okay. Naam, ndugu mtazamaji wa Manara TV, kulingana na hiki ambacho umekisikia hapo, ndugu yetu amekizungumza kwa uchache, lakini kuna kitu ambacho nadhani utakuwa umekipata. Kwenye biashara kuna mambo mengi unaweza ukaona ni kawaida, lakini kuna watu wana macho ambayo hayapendi wewe uendelee. Kwa hiyo hiki ambacho umekielezea, nenda basi ukajaribu kufanya huko nyumbani, alafu utapata matokeo yake. Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana poa sana muda wote huu. See you until next time.